Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Twashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukawa tumeswali swala ya faradhi, si uwezo wetu bali ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile twamtakia rehema na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na ikiwa bado tuko katika mwezi wetu mtukufu, mwezi wa Ramadhani, ni mwezi uliokuwa na mazaya kubwa sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeambiwa ametupatia mwezi kama huu ili tufanye ibada tufikie wale waliokuwa kabla yetu sisi. Yaani tuambiwa ya kwamba umma waliopita kabla yetu sisi walikuwa wakiishi miaka mirefu sana, wengine miaka 200, 300, 400, 500, walikuwa wakiishi sana wale. Na sisi katika mujtama ama katika umma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tukaambiwa mwisho wetu ni rahisi sana tufike katika mwisho, bimaana ni miaka 60, 70, 80. Mtu akifika 100 na kuendelea, akikufa tu hivi utasikia, kwa sababu atatangazwa ya kwamba mtu ameketi karne moja. Lakini zamani ilikuwa hiyo si kitu, miaka 100 ilikuwa si kitu. Sasa Mtume sallam akapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umma wake wafanye ibada katika Ramadhani. Mfano, mtu akifunga Ramadhani kisha apate Lailatul Qadri, tunaambiwa ni khairun min alfi shahr, ni khairi kushinda miezi alfi shahr, miezi 1000. Sasa bimaana mtu akifanya ibada hiyo ataandikiwa ibada ya miezi hizo ambayo kwamba zimetajwa katika aya kama hii. Sasa ikiwa atakuwa katika maisha yake ameishi miaka 50 na kila mwaka amepata Lailatul Qadri, sasa utapiga hesabu. Na si hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia lau mtu ataswali ama atafanya kitendo chochote cha faradhi katika mwezi kama huu, anaandikiwa faradhi 70, na ikiwa anafanya suna atalipwa ni faradhi. Sasa utapiga hesabu. Na jana tulielezewa ya kwamba mtu ambao kwamba yeye amefunga kisha akaenda kufuturisha na mwenzake, iwapewa thawabu ya yule alofunga. Sasa tupige mahesabu, umefuturisha watu labda ni 10 kila siku mpaka mwezi uishe, mwezi wa Ramadhani, itakuwa thawabu ya watu wangapi? Na ule mtu akipata Lailatul Qadri je? Sasa bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia Ramadhani si ya kwamba tufanye mchezo katika Ramadhani, kupoteza nyakati zetu, la, ni kupatiliza zile nyakati, kwa sababu Ramadhani ni mwezi mmoja katika mwaka. Baada hapo hatujui kama tutafika Ramadhani ambao kwamba inakuja katika mwaka ambao kwamba mustakbil. Tayib, katika darsa yetu ambao kwamba tulikuwa tumefungua, kuna darsa ambao kwamba tuliambiwa masala za kaswas ya nabiina, yani visa ya manabii waliopita mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tuliwahi kusema ya kwamba kuna darsa nyingine ambayo kwamba itakuwa inazungumzia masala za ahadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mtu akizungumza hadithi huwa maana yake ni nini?
Unajua kuna watu wanashangaa hii ni hadithi huwa ni nini? Je, ilikuwa wakati wa Mtume akizungumza wale maswahaba wakiziandika? Yaani ukisikia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, je, wale maswahaba walikuwa akizungumza Mtume wakiandika ama baada ya Mtume ndio iliandikwa? Tayib, ahadith ziko na aksam. Kuna hadithi ukisoma inaitwa hadithi ambayo kwamba ni ya kauli, yani alisema Mtume. Kuna hadithi nyingine ukisoma alifanya Mtume, si alisema. Unaambiwa alikiswali hivi, akitawadhi hivi. Na kuna hadithi ambayo kwamba ina takrir, yani kitu ilifanywa mbele ya Mtume akanyamazia. Utasema Mtume sallam wakati mmoja sahaba fulani alifanya kitu fulani mbele ya Mtume na Mtume alinyamaza. Bimaana hili ni hadithi kwa sababu imepitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imefanywa mbele yake. Sasa hadithi utasikia kuna hadithi dhaifu, kuna hadithi ambayo kwamba ni sahih, kuna hadithi hasan, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kuandika kitu ambacho kwamba nakisema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa, akawaambia msiandike ninachokisema. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikhtilaf ya Qur'ani na hadith itakuwa, yani watu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka, watu watakuwa wanajichanganya wenyewe, hii ni hadithi ama ni aya. Sasa ikawa aya peke yake, Qur'ani peke yake ndio inaandikwa, hadithi haiandikwi. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufariki kutoka katika dunia, ndio ikawa wale maswahaba sasa wanafuatwa, kitu fulani kitaka kufanyikana, wanauliza, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya vipi? Ndio utasikia qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alisema kadha wa kadha. Lile jambo wanafanya alivyosema Mtume ama alivyofanya Mtume ama ilivyofanywa mbele yake na akanyamaza. Tayib, sasa hivyo ndio hadithi. Na hadithi ambayo kwamba ni dhaifu ni hadithi ambazo kwamba ukiangalia isnad zake inakuwa haikupelekei ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya. Bimaana katika wale wapokezi kuna wengine ni warongo, kuna wengine ambao kwamba wana murua, kuna wengine kadha wa kadha. Kuna mpangilio ambao kwamba wametuwekea wanazuoni ya kujua hii ni hadithi ni sahih, kwa sababu ikiwa katika hadithi kuna mmoja katika wale ambao kwamba wapokezi, yani fulani an fulan an fulan, kuna mmoja ambao kwamba ukisoma tarehe yake huwa ni mrongo. Hii ni hadithi na kwa dhaifu kwa sababu ya huyu, huenda yale mazungumzo amezungumza tu. Na siku hizi utasikia hadithi zimejaa, watu wanazungumza tu, madamu anajua Kiarabu anasema tu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume kitu fulani. Watu wakifanya ile kitu yafurahika, anasema nimesema na wanafanya, kumbe hata si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hasara yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa makadahu minan nar, yoyote ambao kwamba atazungumza urongo juu yangu kusudi, basi ajiandalie makao yake ni katika moto wa Jahannam. Sasa lazima tujichunge na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie ni hadithi gani ambayo kwamba ni sahih na hadithi gani ambayo kwamba ni maudhu na hadithi gani ambayo kwamba ni dhaifu, mpaka tujue, ili ndio tuzungumze mambo ambazo kwamba ni sawa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama hadithi ambayo kwamba tulikuwa ndani yake ni hadithi ya Saidna Umar, ambao kwamba hadithi kama hii amepokea al-Imam Muslim, na hadithi ambayo kwamba tulichukua kitabu cha Arba'in Nawawi na ni hadithi ya pili, na tukasema tukirudi nyuma kidogo tukasema al-Imam Nawawi alivyokuwa anakusanya hizi hadithi, ya kwanza akaanza na hadithi ya Saidna Umar, ya pili akafuatanisha hadithi ya Saidna Umar, na zote hadithi Ya kwanza alopokea ni al-Imam Bukhari, ya pili alopokea ni al-Imam Muslim. Na hii ya kwanza alivyoanza nayo katika kitabu cha al-Imam Bukhari, akaanza nayo kitabu chake cha Sahih ya Bukhari, akaanza na hino hadithi ya innamal a'malu binniyat. Kisha al-Imam Muslim katika sahihi yake akaanza na hadithi ambayo kwamba ni hadithi ya pili katika hichi kitabu cha bainama nahnu julus inda rasulillah. Tayyib, tulitaja ahkam za ini hadithi na tukapata kwamba ini hadithi iko na mafundisho mengi sana, ambayo kwamba wale waliosherehesha hadithi kama hii wametoa mjalad nyingi sana kuhusu ahadithi za Arba'in Nawawi, na hakuna vitabu ambazo kwamba ziko chini za sahih ambazo kwamba zimepata bahati kubwa katika kusomeshwa katika madaris na kusomeshwa katika hizi ahalaka za kwamba tunazipata za ilmu kama Arba'in Nawawi. Arba'in Nawawi ni kitabu kidogo sana, hadithi 43 ama 42, ni hadithi kidogo, lakini amejitahidi huyu imam asitaje hadithi isipokuwa ni sahihi. Na tunaambiwa yoyote ambayo kwamba atahifadhi hadithi kama hizi, hadithi 40, basi anao pepo. Bimaana tufundishe watoto wetu hizi ahadith wahifadhi, ni hadithi kidogo sana. Kitabu cha pili ambacho kwamba kimepata bahati kubwa pia ni Riyadhu Salihina. Riyadhu Salihina utapata inatumika sana katika durus. Utasikia mtu akitafsiri Qur'ani, baada ya tafsiri ya Qur'ani kuna tafsir ya Riyadhu Salihina. Pia ni kitabu jamil jiddan, ni kitabu kizuri sana ambao kwamba ni muhimu mtu ainunue kitabu kama hicho akisome. Na siku hizi zimetafsiriwa mpaka kwa Kizungu, mpaka kwa Kiswahili, bado lugha zetu tu za kindani ndani zile pia zifanyiwe bidii zitafsiriwe. Lakini lugha ambayo kwamba ni famous kama Kiswahili na Kizungu utapata zimetafsiriwa kwa sababu ya watu kujua ahadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hadithi tulitaja ya kwamba Jibril alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad, akapiga goti kwa Mtume Muhammad, akamuuliza maswali. Swali alomuuliza ya kwanza ni al-Islam, swali ya pili akamuuliza al-Iman, swali ya tatu akamuuliza al-Ihsan, swali ya nne alomuuliza ni saa, kiyama. Haya maswali mbona zimepangwa hivi? Kwa sababu anaweza kuwa aulize kiyama kwa sababu ajiandalie na kiyama. Lakini kiyama ikiwa mtu ana tauhidi ataenda wapi? Bimaana kitu cha kwanza tunaambiwa alianza na Uislamu kwa sababu ya kusalimika katika dunia, kisha akaingia katika iman kwa sababu ya kusalimika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaingia katika ihsan na kiyama. Ikiwa una ihsan na siku ya kiyama utaona ni sahihi, wala hautaona dhiki yoyote katika siku ya kiyama. Na tukafika katika sehemu anamuuliza kuhusu kiyama, akamwambia ya kwamba hakukuwa yule mwenye kuulizwa ni mjuzi kuliko mwenye kuuliza, bimaana mwenye kuuliza iwajua zaidi. Jibril alivyoona Mtume sallam ameshagundua ile swali na akamjibu kwa lugha fasaha zaidi, Jibril akamwambia sasa hebu nipatie habari kuhusu zile alama za kiyama, amaratiha, alama zake, yani tukiona hizi vitu tujue kiyama bana imeshakurubia. Na tukataja ya kwanza, antalida amatu rabbataha, ni kuzaa kijakazi bwanake. Na tukaelezea katika zama zetu hizi na zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akatwambia katika hii hadithi, baada ya kuuliza hivyo akaambiwa Nyingine, alama ya pili ni ya kwamba utaona watu ambao kwamba ni maskini riashai, watu ambao kwamba wametoka mashambani, yani silsila yao si watu ambao kwamba walikuwa na utajiri. Watu kama hawa yatatawaluna fil bunyani, wanarefusha, yani wanarefushana katika manyumba, akijenga tano mwingine sita, yani kila mmoja anajaribu kushinda mwenzake. Wakasema hii ni alama ya kiyama. Taib, baada ya kumaliza hizi maswali, huyu bwana Saidina Umar anatuambia fantalaka, mwida akatoka yule bwana, wala hawajui alienda njia gani, kwa sababu ingekuwa wamejua ameenda njia fulani wangemfuata, lakini fantalaka akatokeza ama akatoka ghafla mtu kama yule. Saidina Umar akasema falabithtu maliyan, nikaketi kidogo. Wanazuoni wanasema ni siku tatu, ama alasil aliketi kwa muda kidogo sana. Kisha Mtume sallam akamkuta Saidina Umar akamuuliza, ya Umar, atadri sailu mani sail, je, wajua yule ambao kwamba alikuwa anauliza yale maswali? Akamwambia Allahu wa rasulu alam, Mola na mtume wake ndio wajua. Akamwambia innahu Jibrilu, hakika ya yule aliyokuja ni Jibril. Lengo ya kuja, amekuja kwa sababu gani? Yuallimakum dinakum, ili awafundisheni nyinyi dini yenu. Bimana Uislamu, ukitaka kusoma Uislamu dini yako ni usome hii hadithi, kwa sababu maswahaba walisoma kwa muda mfupi sana. Hii ni hadithi nadhani haikuchukua hata dakika 5, yani kuulizwa na kujibu Mtume salam haikuketi sana, lakini maswahaba walifahamu ile hadithi ambayo kwamba walikuja kuambiwa ama Jibril alivyokuja kuuliza Mtume, wakapulika zile vitu wakatia katika akili mpaka maisha yao wakaishi namna ilivyokuja katika hii hadithi. Ndio ukiwasoma utasema radhiallahu anhum. Mbona radhiallahu anhum? Mola amewaridhia walivyoishi, wameishi vile hadithi imetaja. Siku zote somo yoyote ikiwa ni somo lazima iwe na faida yake. Ikiwa ni hesabu unasoma, lazima kuna faida ya hesabu. Ikiwa ni science wasoma, lazima kuna faida yake. Yaani kila somo inao faida yake. Je, hii ni hadithi ambayo kwamba tumesoma, twapata faida gani? Wanazuoni wakatukusanyia faida ambazo kwamba zapatikana katika hii hadithi, ili kuchukua nukta moja baada moja. Wakatuanzia faida ya kwanza, wakatuambia anna saila, hakika ya yule mwenye kuuliza, kama yasalu litaallumi, namna anaenda kuuliza kwa sababu ya kujifundisha. Kad yasalu litaalimi, kuna saa zingine anaweza kuuliza kwa sababu ya kufundisha. Saa zingine swali si lazima iulizwe swali ambayo kwamba haijulikani. Mfano tunafanya KCPE, yale maswali tunaulizwa na wale walimu huwa hawajui, wanajua, lakini hii ni mtihani shekhe, wataka kujulikana, je, ile kitu ulifundishwa umeifahamu ama umeiwacha pale darasani? Si unajua mtoto anaweza kuwa, kwa sababu muktadha ilikuwa ni mtoto aulizwe ya kwamba hii kitu fulani ni kitu fulani ama ni vipi, ambie mwalimu siwajua, amwandike pale, siwajua tayari, sasa unauliza nini? Lakini mbona najibu? Na yule mwalimu pia lazima angalie, hawezi kusema hii kitu najua, huyu mtoto madamu amekosa, wacha nimtilie tiki ya kwamba mi najua tayari. La, ile ni mtihani. Sasa saa zingine maswali huwa hayaulizwi kwa sababu ya kutojua. Mfano, baba anauliza mtoto wake, Mimi ndio babako ama wewe ndio babangu? Kwani yule baba ajui kama yeye ndiye amemzaa mtoto? Lakini ile swali wanazuoni wa balagha wanakwambia ile ni inaitwa tahdid, yani kukemea. Unakemea kwa njia ya swali. Ama kuna saa zingine pia unaweza kupata amri, yani mtu anamwambia mtu afanye kitu lakini si afanye. Yani mtoto avunje glass mfano, avunje kikombe, kisha mama kuna kikombe cha pili hapa, amwambie vunja hii tena nikuone. Hiyo ni amri, ameambiwa vunja tena nikuone. Yule mtoto achukue glasi avunje, amwambie mama, umeniona si nimevunja tayari? Hii kuambiwa vunja tena nikuone ni kukemewa. Lakini hata aambiwi ya kwamba usivunje tena, anaambiwa vunja tena. Bimaana kuna maswala mengine huwa yanaulizwa, lakini lengo si ya kwamba mtu hajui. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona katika Qur'ani anauliza maswali mengi sana. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana wale ambao kwamba wanajua na wale ambao kwamba hawajui? Kwani Mwenyezi Mungu hajui kama hawalingani? Lakini ni swali, bimaana fikiria. Mwenyezi Mungu anaweza kuuliza swali kwa sababu ya kuleta mafuhumu fulani kwa binadamu. Sasa hapa Jibril amekuja kuuliza, si ya kwamba juu Uislamu, kwa sababu mwalimu aliyokuwa analeta wahai ni Jibril. Sasa ingawaje yu bwana amekuja kuuliza, lakini hakuuliza kwa sababu ya kutojua, ameuliza kwa sababu ya kufundisha. Kuna bwana mmoja tulikuwa naye katika darsa moja. Sasa katika kuuliza akauliza, ilikuwa inazungumzwa furudhul udhu, faradhi za udhu. Na huyu bwana mimi najua ni mwalimu. Sasa yule shekh alivyoanza furudhul udhu sitatun, jana tulisoma, akaambia watu jana tulikuwa tumesoma furudhul udhu sita, nadhani sita zote tunazijua. Yule shekh akamuuliza, ni sita, ni yapi? Sasa mimi nikamwangalia nikasema, huyu jamaa ni vipi? Anamcheza huyu shekh ama ni vipi? Yule shekh akaanza kueleza ania tu mpaka mwisho. Akimaliza darasa ikamalizika, mimi nikamfuata nikamwambia, shekh, mbona ucheze mwenzako wewe? Anasema bwana, kuna bwana unajua fulani, akanitajia yule fulani, mimi nimeona kitawadhi shekhe ametanguliza vitu si katika, yani tuseme mfano ametanguliza mkono kabla ya uso. Sasa si ya kwamba sijui, lakini hakuhudhuria jana katika darsa. Sasa hii swali nauliza ili yule pale apate kujua, kumbe ni ya mwanzo, kisha kuosha uso, kisha mkono. Sasa ye kila yule bwana akisema aniyatun sahihi, anapulika, utadhani yeye ajui, kumbe ni yule pale. Ndio saa zingine wanasema, saa zingine unaweza kukemea mtu, kumbe si huyu, ni yule pale. Sasa huyu Jibril alayhi salam amekuja katika sura ya kuwa hajui, lakini Mtume sallam amesema ya kwamba ni Jibril amekuja kuwafundisheni nyinyi dini yenu. Bimaana yeye tayari anajua dini, amekuja kufundisha maswahaba radhiallahu ta'ala anhu. Faida ya pili wanatuambia anna almalaikata, hakika ya malaika, yatahawalu, wanaweza kujibadilisha, an khilqatiha, kutokamana na umbile ya malaika, wanaweza kujibadilisha kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani malaika anaweza kuja kwa sura ya nini? Binadamu. Wale watatu wale walikuwa, mwingine ana nywele, mwingine maradhi ya balanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapatia afia na akawapatia mali. Yule malaika akakuja kwa sura ya nini? Kwa sura ya binadamu, akamwambia Sheikh, hebu mimi nilikuwa nasafiri lakini nimekatikiwa na nauli, naomba unisaidie. Akamwambia, sikiza bwana, haya mali mimi nimepata kwa nini? Kwa akili yangu shekhe na elimu yangu, huwezi kuniambia sijui nini. Maswala za Mungu hakuna hapa shekhe.
Akamwambia sawa. Akaenda kwa yule wa pili same, akamujibu vile vile. Watatu akasema, bwana wewe enda katika kizizi kachukue chochote unachokitaka, kwa sababu mali haya sikupata kwa nguvu yangu, nimepata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mimi mwenyewe nilikuwa maskini, nilikuwa na ugonjwa ya ngozi. Sasa wewe enda uchukue, kwa sababu ni ya Mwenyezi Mungu, siwezi nikakukataza. Akichukua akaambia, mimi hata sijakuja kuomba. Wale ambao kwamba walikuwa ni wawili wale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale wakarudi katika ile hali waliokuwa ya ugonjwa na kutokuwa na mali. Huyu bwana akazidishiwa. Yani kwa ufupi, alikuja malaika kwa sura ya nini? Binadamu. Na mara nyingi utasikia malaika amekuja kwa sura ya binadamu, kwa sababu ile umbile lao akikuja nayo, kuna baadhi ya watu watababaika, kuna baadhi ya watu hawatojua. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akona amri ya kuenda kuamrisha malaika wakajibadilisha katika sura ya kiumbe kingine. Si wanatuambia, si katika hizi ambao kwamba tunasikia kuna wengine wanajidai ni malaika siku hizi, anajifanya ni malaika. Nasema hii ni urongo sana. Hakuna malaika ambao kwamba yuaja kama hawa ambao kwamba tunawaona, bali wengine wanadai ni mitume haswa. Kuna maprofet siku hizi, yeye ni mtume, yani analetewa wahi na Jibril, sijui Jibril yupi huyo, anajiita prophet haswa. Sasa mtihani mkubwa sana. Almuhimu, malaika wanaweza kujibadilisha kwa sura yoyote ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atapendelea. Katika faida ambayo kwamba watu tunapata katika hii hadithi, wanatuambia annahu inda al-ijtimai islami wal imani fusira al-islamu bi umuri dhahirati wal imanu bi umuri batinati. Wanatuambia katika hii hadithi, wakati Uislamu pamoja na imani zitatajwa pamoja, Uislamu itakuwa inasimamia katika mambo ya kinje, iman itakuwa inasimamia mambo ya kindani. Yaani Uislamu na imani zikitajwa pamoja, Uislamu ni nini? Ni mambo ya kinje. Ukisimama hapo kiswali, watumia kiungo cha ulimi, wazungumza. Sasa tutakwambia umekosea katika kusoma Suratul Fatiha. Kwa sababu gani? Tumesikia ni mambo za kinje. Ndio Uislamu. Kushuhudia, tulisema wanutku bishahadataini itubira lisihhatil imani liman kadara. Sasa ikiwa mtu atatamka shahada, tutamwona msikitini waswali, tutaona amefunga, tutaona ametoa zaka, tutaona amefanya nini. Hii ndio Uislamu. Iman ni maswala za ndani ya moyo. Sasa hakuna anayejua. Inaweza kuwa kama wakina Abdullah ibn Ubay ibn Salul, hawa walikuwa ni mnafikina na wanaswali na Mtume, wako nyuma ya Mtume haswa. Mtume akifunga swala, wao wako nyuma, Allahu Akbar, na wao Allahu Akbar. Kumbe ni Waislamu, si waumini. Mnafiki mkubwa ambao kwamba alikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali na Mtume. Je, zama zetu Mtume yuko na wanafiki wanaswali na yeye mpaka akifariki, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiende ukamswalia mnafiki yoyote, akakatazwa. Bimaana mnafiki ni mtu ambaye kwamba imani yake haiko kwa Mungu, lakini ametaja kwa nje. Sasa wanatuambia ya kwamba Uislamu ni mambo za kinje na iman ni mambo ambayo kwamba ina taaluk na moyo ambao kwamba sisi hatujui. Saidna Umar alivyochaguliwa kuwa khalifa akasimama. Katika kusimama, unajua siku zote mtu akichaguliwa kuna speech. Rais akichaguliwa lazima atoe speech, yani speech yake azungumze nini, amechaguliwa, amefurahika nini na nini, ailete mwelekeo fulani, na hii ndio sunna. Sasa Saidna Umar alivyochaguliwa katika ukhalifa, Akasimama akazungumza, akasema, bwana, mimi ni khalifa wenu, yoyote ambao kwamba atadhihirisha kwetu sisi kheri, tutadhania ni mtu wa kheri na tutampongeza, na yoyote ambao kwamba atatudhihirishia na kutubainishia mambo ya shari, tutadhania ni mtu wa shari na tutamchukia kutoka maana hiyo shari. Yani anatumanishia Saidna Umar, bimaana ye ataangalia mtu dhahir, maswala za ndani ye hajui. Akikuona wewe waelekea, atajua huyu yuko na sisi. Akiona shari pamoja na shari la, unajua kuna mtu anaweza kuona shari, waweza kuona mtu ameingia katika baa, ukasema nimeona shekhe fulani ameingia katika baa. Bwana yule jamaa wallahi hata akizungumza siku hizi simsikizi, kwa sababu ni mambo ya kinje. Je, imani yake kwa Mungu? Je, Mungu pia amemkataa? Mungu hajamkataa, anaangalia ameingia kwa nini. Sisi tumeshahukumu ya kwamba huyu hafai, lakini Mwenyezi Mungu sivyo, anaangalia ameingia kwa lengo lipi. Labda ameingia kuna mtu ambao kwamba yuko pale anamtaka, ameenda kumwita, ama ameingia kwa lengo ya dawa, ameenda kulingania mtu, ameona Muislamu ameingia pale, ameenda kumwambia bana, hapa si mahali pako. Sasa we umehukumu dhahir, lakini batin. Sasa Said Omar anasema dhahir ndio mambo yetu, batin si mambo yetu. Hii masuala za siku hizi mtu anasema fulani madamu afanye kitu fulani ni mtu wa motoni. Moto si yako wala si yangu shekhe, wala hatunofungwa moto wala pepo hatunofungwa pepo. Huwezi kusema huyu ni mtu wa peponi na huyu mtu wa motoni. Hakuna amri hiyo, hakuna amri ya kusema mtu fulani. Bishara yafaa, bishara yafaa. Kubashiria mtu ya kwamba we ni mtu wa peponi ni bishara nzuri, lakini kumwambia mtu we ni mtu wa motoni, subhana malikil qudus, alokuambia ni mtu wa motoni ni nani? Kwa sababu maswala za moyo hakuna anayejua, ni Mola subhana wa ta'ala. Sasa iman iko katika moyo wa binadamu. Faida ya tano wakatwambia albadu bil ahammi fal ahammi, ni mtu kuanza na kitu muhimu zaidi kisha muhimu muhimu. Yaani usianze na kitu duni kisha ukaenda tena kwa kitu muhimu zaidi, yani unachanganya. La, wametuambia uanze na kitu muhimu. Mfano, kumekimiwa swala, usiende kwa safu ya pili kabla ya kwanza kujaa. Anza na safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, namna hiyo. Usianze na ya tatu. Kuna watu wengine ukikimiwa wanaongojea, wanatulia bado, wacha wasimame watu, yeye anakuja kama bosi, ajui kama hii safu ya kwanza ni safu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni safu muhimu, kisha ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya mwisho kule. Sasa wanatuambia mtu kuanza na kitu muhimu kisha muhimu kisha muhimu zaidi ndio atakikanwa. Ndio utaona Saidna Jibril hakuanza na al-ihsan, kwa sababu ihsan ni muhimu zaidi kuliko Islam. Sasa akaanza na Uislamu, mwanzo wa Uislamu, step ya kwanza. Step ya pili akauliza iman. Taib. Step ya tatu akauliza ihsan, hivyo hivyo. Ndio mambo yako yote katika mambo ya kiulimwengu. Hata mambo ya kiulimwengu, ukitaka kufanya jambo, wataka kujenga nyumba, usiende ukanunua furnitures, sisi zitawekwa pale, zitanyeshewa. Mwanzo jenge ile nyumba, maliza, kisha nunua furnitures uweke ndani. Aham fal aham, muhimu baada ya muhimu nyingine. Hivyo ndo hadithi inatufundisha mtu kuangalia kitu muhimu kisha kufuatanisha na kitu muhimu baada ya hapo. Tayib, faida ambayo kwamba tunapata katika hii ni hadithi, tunapata anna arkana alislami sita, khamsa. Arkan za Islam ni khamsa na iman ni sita.
Hii ni hadithi imetukusanyia mambo mawili pia, ya kwamba tunapata nguzo zile pillars za nini za Uislamu ni tano: mwanzo shahada, kusimamisha swala, mpaka mwisho wa hija. Katika hii ni hadithi ya pili tunapata ya kwamba kumbe arkanul iman ni sita. Ya kwanza ni kuamini Mwenyezi Mungu, antumina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmal akhir, mpaka mwisho utapata ni sita hizi vitu. Faida ambayo kwamba tunapata lingine faida, anna al-imana, kwa kuwa iman bi usuli al-iman sita, kwa asili ya imani sita, min jumlati al-imani bil ghaibi. Wanatuambia hakika ya usul za iman sita zile ambazo kwamba tumezitaja, Mwenyezi Mungu, kuamini Mwenyezi Mungu, vitabu vyake, malaika, yaumal akhir. Wanasema jumla ya hizi vitu zote ni kuamini vitu zisizoonekanwa, kama juzi tulivyoelezea ya kwamba Mwenyezi Mungu, naambiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ukiuliza ulimuona, kama yule Sheikh ni mtu ambaye kwamba ni msomi, na tulisema mtu anaweza kuwa ni msomi anatengeneza ndege, lakini katika akili yake hakuna tauhid, anajua hakuna Mwenyezi Mungu. Sasa kulikuwa na mwalimu mmoja akisomesha mtoto ambao kwamba ni Muislamu, ambao kwamba alikuwa na tauhid nzuri katika mauniversity zetu. Yule bwana anasomesha, anasema hakuna Mungu. Na ukisoma shule mambo kama haya yako ya kwamba ardhi hii ulimwengu ilikuwa ni natural tu, ilikuwa sijui fulani ikakuwa fulani. Hata binadamu pia wanasema binadamu sijui alikuwa sijui Homo sapiens sijui vitu kama hivyo. Ati yani Mwenyezi Mungu ashindwe kuumba binadamu, aumbe yonda kisha kuja sijui akwe baboon kisha ndio akwe binadamu. Hizo steps za nini? Hakuna vitu kama hivi. Lakini mtoto atasomesha pale, ikiwa hana tauhid ataamini kumbe sisi tulikuwa manyani kisha tukakuja sasa sisi wale manyani wengine mbona wamebaki vile vile, hawakukuwa binadamu mpaka leo, kama kweli wanabadilika. Sasa mtoto akiwa na iman atajua hii ni masomo tu, wacha nisome by the way, lakini sio. Sasa huyu mtoto alikuwa akisomeshwa, yule bwana anamwambia hakuna Mungu. Akasema hapa sasa wacha nifanye dawa. Akainua mkono akamuuliza mwalimu, mbona unasema hakuna Mungu? Anasema Mungu haonekanwi. Huo Mungu wako yuko wapi? Akamwambia Mungu hatujamuona bado, lakini yuko. Akasema utaaminije kitu ambao kwamba wewe hauna ama uoni wewe? Akamwambia mimi nitaamini. Akamwambia mwalimu, mimi pia nakuuliza swali, wewe una akili? Nina akili. Si nina akili ndio nikasoma ndio nikakusomesha wewe. Asema na mwalimu, hebu nionyeshe akili yako iko wapi? Sema nionyeshe akili yako. Asema sioni akili yangu. Akasema basi huna akili wewe pia, kwa sababu siuoni na uoni kwa wapi na ujui. Sasa wewe pia una akili vile unasema Mwenyezi Mungu hayuko. Anasema Mwenyezi Mungu. Ikabidi arudi kwa, akamwambia Mwenyezi Mungu yuko bana. Akamwambia lao ungekataa kuanzia leo singesoma kwako wewe, ningejua kumbe hauna akili wewe. Sasa kuna saa zingine pia inatakikana kufanya da'wa kwa upande zote. Almuhimu hizi vitu sita ni kuamini vitu ambazo kwamba hazionekanwi. Mtu anakwambia Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini wewe hakuna siku uliona inateremka imetoka kwa Mwenyezi Mungu ukaidaka ukapeleka kwako ukasema hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu nimekipata, ameteremsha mimi nikaidaka mimi. Lakini utaamini hivyo ya kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa sababu umepewa habari na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kiama, utaamini kiama iko. Kuna wengine mpaka leo wanakwambia hakuna kiama. Kiama cha mtu ni mtu kufa. Akishakufa katika Qur'ani walikuja kuuliza Mtume sallallahu ya kwamba idha dalalna fil ardi a inna fil khalqi jadid, sisi tukisha takalika katika ardhi kwani tutakuwa tena viumbe tena? Yani mtu akishakuwa ametakalika ngozi nini, amebaki skeleton katika kaburi, je, atakuwa tena ni mtu? Ni swali nzito.
Katika Suratul Kiyama wakatuambia la uksimu biyaumil qiyama, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kuapa na siku ya Kiyama. Lakini sehemu tunataka wale watu walikuwa ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, ya kwamba binadamu anafikiria sisi hatutokusanya mifupa zake, madamu mifupa zimeshaenda huku na huku, hatutokusanya, hatuwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wacheni hiyo, sisi tutaweza kukusanya banana. Banana ni fingerprint. Si mfupa mnasema ya kwamba hatutokusanya? Anawambia wacha hiyo, fingerprint itakuwa ni ile ile yako, ambao kwamba ni kitu fingerprint huwa kila moja na yake. Leo ukifanya kosa, ukishika jambo tu ikianza kuangaliwa, wale ambao kwamba wanafuatilia wanajua, watajua ni mtu fulani huyu, kwa sababu fingerprint zote ziko tofauti. Ndio ukienda kutafuta kitambulisho unaambiwa sign, unaweza kukopi, lakini fingerprint hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hiyo fingerprint tutaweka yako ile ile, wacha hizo mifupa. Bimaana kiama iko, lakini watu hawaamini. Tunaambiwa ya kwamba hii ni kitu katika moyo wa binadamu, akiamini atakuwa na imani. Tayib, tukimalizia kwa sababu ya wakati, wanatuambia ni faida kubwa sana kaulu almas'uli lima la ya'lamu Allahu a'lam, ni kunena kwa yule ambao kwamba ameulizwa jambo asilolijua kusema sijui, Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Hapa kuna mushkili kubwa katika mujtamaa yetu. Mtu kusema sijui siku hizi si rahisi, Sheikh, si rahisi. 1 katika 10 ndiye atasema hiyo kitu bwana mimi sijui, hebu nifundishe. Ndio unaona vitu zinaharibika. Yaani mtu amesoma kidogo tu akakuja kutoa mawaidha, madamu anajua kuzungumza, akuuliza swali yoyote atasema, atatoa fatwa tu. Yaani maswahaba zamani walikuwa wakikimbia maswali, si tunayakimbilia. Nadhani tumefahamu. Maswahaba walikuwa wakikimbia, ukimuuliza anakwambia usiniulize bana, usitujalie sisi ndio watu wa kuingiza watu motoni. Sisi tunasema leteni maswali, mimi nimesoma bana, niko na doktora, nimesoma Yaman, mimi nimesoma Misri. Haya, leta swali, leta swali, leta swali. Sasa umesoma Misri, maswahaba walisoma kwa Mtumi, maswahaba walisoma Jibril juaja, maswahaba walisoma akhlaq nzuri. Sasa mimi na wewe ikiwa kitu hatujui tuseme hatujui, kwa sababu Saidna Umar alipoulizwa na Mtumi, unajua yule alikuwa akiuliza ilikuwa gezi, sio? Ilikuwa seme tu mimi naona ni mtu fulani, yani mimi naona ni kama mtu fulani, lakini alikata kauli moja kwa moja akasema Allahu wa rasuluhu alam, Mola na mtume wake ndio wanajua. Sasa tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi pia tukue, tukiulizwa jambo ambalo kwamba hatujui tuende tukaseme hatujui. Kuna na maswali pia yanaangaliwa, hii swali ni swali gani? Kuna moja anaitwa Abu Yusuf na wengine wakasema ni Al-Imam Ahmad. Alikuwa akiingia msikitini, kuna bwana mmoja alikuwa anavaa majoho, anavaa joho vizuri, anafunga kilemba na bakora, anaketi mbele ya Sheikh akitoa ile darsa yake. Sasa yule bwana akitoa darsa huwa anauoga sana, anasema natoa darsa lakini huyu ni mwanachuoni kuliko mimi, huenda nikakosea. Sasa anachunga maneno yake, anachunga sana maneno yake. Sasa siku ya kwanza akahudhuria darsa akazungumza. Siku ya pili akaona yule jamaa akimwona anaenda kumshumu, salamu alaykum, wa alaykum salam, masha. Yule bwana yeye keti kwa darsa haulizi kitu, anaangalia tu na hasemi kitu. Sasa yule bwana ushangaa, huyu nani huyu? Na anahudhuria darsa, imama akikuja yeye tayari yuko pale. Sasa yule bwana huwa anamheshimu sana, anamheshimu gaya ya kumheshimu. Sasa kuna siku moja imama anazungumza, anasema masuala za Ramadhani, Akasema hairuhusiwi mtu kufungua muadhin ama kufungua saum mpaka jua lizame. Akatoa darsa, yule bwana ameketi tu. Mwisho akasema, akainua mkono yule bwana wa kila siku majoho mavilemba nini. Alipoinua mkono imam alishtuka. Hey, leo nitauliza swali hapa. Sasa akaketi vizuri, hebu Alhabib uliza. Akamuuliza, je, hiyo jua kama haikuzama mpaka saa 6 ya usiku, je, tutafungua ama tutafunga? Imam akacheka akasema, kumbe huyu jamaa yuko hivi. Angalia swali aliouliza, wewe ulijuaje ni usiku wewe? Kama jua haikuzama ulijuaje ni usiku? Yaani anaona ameuliza swali muhimu sana, kumbe imam anajua atauliza swali zuri, kumbe swali ya kujua huyu kumbe ajui kitu. Sasa imam akasema kumbe huyu jamaa kila siku anamuona na akili, kwa sababu usiku utajuaje ni usiku? Inna fi ikhtilafi leili wa nahar, kupishana usiku na mchana ni kwa sababu ya jua. Sasa wewe ulijuaje ni usiku mpaka 6 ya usiku wewe? Bimaana akili yako haifanyi kazi katika darsa yetu hii. Sasa saa zingine unaweza kuuliza swali, ile swali ikawa ni matusi kwako pia. Ukauliza swali ya matusi, yani mtu ajue kumbe jamaa hata hana akili. Ukiuliza swali, wanasema uzuri wa swali ni nusu ya elimu. Uzuri wa swali, mwanzo panga nitauliza nini, kisha ukijibiwa itakuwa ni elimu. Na yule mwenye kujibu pia angalie hii swali aliyoulizwa ni swali gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una qawla fayattabi'una hasana. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khaira khaira jazaa.